Kwa majina anaitwa Leonard Thomas Kasamia, natokea kijiji cha Kanyezi, wilaya ya Kalambo, mkoa wa Rukwa. Ni mwananchi. Kuhusu hukumu ya leo iliyotolewa na Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya, kimsingi ni kwamba sasa hivi kulingana na nchi ilipofika ni kwamba Watanzania wanajua tu haki haiwezi kupatikana. Unaona? Kwa sababu anaposimama Anna Tibaijuka ni msomi, ni profesa. Anaposimama Dr. Slaa ni msomi. Unaona? Wanaposimama viongozi wa kisiasa, wanasimama viongozi wa kidini. Alafu serikali yetu inafika mahali inaamini kwamba wasanii wa comedy ndio wanaoweza wakazima hili swala. Hapo tayari kila mmoja anashtuka kwamba katika mazingira haya wameona watumie njia labda huu italeta udhaifu kwa Watanzania. Kitu ambacho sasa hivi naona ni kama serikali imejisahau kwa kipengele hicho. Kwa sababu Watanzania mpaka sasa hivi wengi sana wame advance kuanzia kijijini mpaka mjini. Watu wanaelewa, watu wanaingia, watu wanagoogle, watu wanafuatilia vitu mbalimbali. Lakini serikali imejisahau, imeamua tu iwaaminishe Watanzania kupitia wasanii wa comedy kwamba jambo zuri ambalo walitakiwa walifanye hawana uwezo wa kulifanya isipokuwa wafanye baya ili kusudi comedy ndio wazime hilo tatizo. Hiki kitu kinasikitisha sana. Lakini hukumu ya leo mimi binafsi sishangai. Sishangai kwa sababu ndio kanuni ambayo ilishabaki kwa katika nchi yetu. Mihimili inaingiliwa. Na ukinukuu kauli ya Rostam Aziz alisema mtu anaweza akapigiwa simu tu, mtu wa mahakama akapigiwa simu akaambiwa fanya hivi. Sasa sisi hiki kitu hatuwezi kushangaa, na ndio maana Watanzania wenye akili tunaojielewa na kujitambua tunasisitiza kwamba tupate katiba mpya ili kusudi haya mambo yawe kwenye kina. Katiba mpya itatupeleka sehemu nzuri, kwa sababu mjinga akikaa kwenye kiti atafata katiba pamoja na ujinga wake, kwa sababu hii katiba tulionayo ina viraka vingi sana. Unaona, ndio maana sasa hivi tupo hapa, lakini unakuta vipengele vya huu mkataba wameshatega sehemu, mara wametega mataifa ya nje, sijui Uingereza, mahakama za Afrika Kusini. Yaani vitu nakuta vipo ni vya kuchanganya wananchi. Na nipende tu kuiambia mamlaka katika nchi yetu hii, mamlaka hizi hapa, watu wanaoongoza hizi mamlaka wakae wakijua kwamba ni kitu kibaya sana kufikiria kwamba kundi la wajinga ndio mtaji. Hiyo ni hasara. Nafikiri kulingana na watu walivyokuwa wanasoma kwa tabu, wamesoma soma, saizi watu wamesha advance, wanajua kila kitu sasa hivi, kuanzia kijijini, narudia. Wanajua umuhimu wa rasilimali za nchi yao. Mpaka sasa hivi mimi natokea Rukwa, Rukwa tuna bandari. Unaona? Tuna bandari pale. Unaponiambia kwamba hiyo hapo ikishamilikiwa na watu wa Dubai hatutaingilia. Yaani kwa maana hiyo hata kama tutakuwa tumeshindana na Dubai au kama tumeshindana na Kongo, alafu Kongo ni rafiki wa Dubai kwa sababu Dubai amemiliki, Mkongo anaweza kashusha silaha zake pale kwa sababu hatuna mamlaka ya kuingilia. Hicho kitu unaanzaje kubali na kwaje mjinga kiasi hicho? Kwa tunapinga na watu wasizoee, mamlaka zisizoee kwamba anayesema ukweli ni mbaya. Sisi tunasema kwa tuna haki yetu kwa mujibu wa katiba. Kuna vifungu vinaturuhusu pale ibara ya 18, tunaruhusiwa tutoe maoni yetu.
Jina langu naitwa Joseph Jafet Mwashilindi, natokea Tunduma Momba Songwe. Hukumu ya leo kwa kweli nimeipokea kwa mtazamo tofauti, kwa sababu mimi kama mimi nilikuwa nategemea chombo pekee kinachoweza kuleta haki kwa watu wote ni mahakama peke yake, lakini kama mahakama zinakuwa zinaingiliwa na masuala ya kisiasa, hii nimeipokea sio vizuri sana na sijaipenda kwa ujumla, kwa sababu tunapozungumzia bandari tumegusa maeneo ambayo hata rais wa kwanza wa nchi hii Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa ameyaacha kwa ajili ya kizazi kijacho, lakini leo hii Watanzania bado hawakuwa na elimu nzuri ya uwekezaji. Na kosa lingine serikali inayofanya ni kupeleka watu ambao hawana taaluma hiyo kwenye masuala ya mikataba na wasijue kwamba ukomo wake ni nini. Tulichokidai kilikuwa ni ukomo tu, kwamba tujue sasa ni kama ni wiki mbili tatu, ni miaka mitatu minne, miaka 20, tunajua kwamba Watanzania wenzetu wanapokuja miaka 20 inaisha, mali yetu inarudi. Lakini kama ukomo hatuna, hilo eneo hilo ndio ambalo tumekuwa na shaka nalo. Sisi tunaiomba serikali iangalie vizuri kwenye maeneo hayo, lakini pia isishirikishe sana siasa.
Mimi kwa majina yangu naitwa Isaac Simfukwe, natokea mkoa wa Rukwa, jimbo la Kalambo, kata ya Mambwe Nkoswe. Nimekuja huku kuja kuthibitisha kwamba mahakama inatunasua vipi Katika janga hili tuliloingiliwa. Nimefika huku na nimeshuhudia mimi mwenyewe kwamba mahakama kitu inachotuambia hatukutarajia kwamba inaweza katuambia kitu kama kile, kwa sababu mahakama inaposhindwa kuamua kwamba hapa kulikuwa makosa, hapa hamna makosa, hapa tunaenda hivi, inakwepa, inasema kwamba hatuwezi tukaingilia nani za bunge. Kwa hiyo muende mkate rufaa, muende nani ngazi nyingine ndo msaidiwe, na msaada wetu ilikuwa ni mahakama. Sasa tunajiuliza kwamba yani mahakama ndo zinafanya hivyo, wakati sisi wananchi tunategemea kabisa kwamba mahakama ndo zinatunasua. Sasa tunakuja huku tunakuta mambo ni yale yale, tunarudi kwa wananchi, tunaenda kuwaeleza, tutapanga maandamano mpaka kieleweke, vitu vyetu viwe salama, kwa sababu wote ni Watanzania.
Asante sana ndugu mwandishi. Kwa majina naitwa Pesi Mapunda, ni mwananchi ninayetokea katika jimbo la Mbeya mjini, lakini pia ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Mbeya mjini. Hukumu hii kama ambavyo Watanzania wengi wapenda haki walivyoipokea, na mimi pia nimepokea hivyo hivyo. Sitaki nizungumze sana kwa upande wa hukumu kwa sababu wengi wamesema na tumeisikia na tumeona kwamba ni hukumu ambayo imejaa maelekezo, si hukumu ya naweza kusema kwamba ni hukumu ya uhuru, ni hukumu ya watu ambao ni wacha Mungu ambao walifuata nani procedure zote za kutoa hukumu hii. Lakini mawakili wetu ambao sisi tunawasupport wamesema kwamba watakata rufaa na tunawasupport katika hilo. Sasa mimi nizungumze kwa nafasi yangu kama mwananchi. Tunasema kwamba mahakama ziko nyingi, mahakama ya wananchi na kuna mahakama nyingine, mahakama ya Mungu. Lakini baada ya hii ya leo sisi tunarudi tena kwa wananchi. Kama mwenyekiti wa Chadema jimbo la Mbeya mjini, nitaongoza watu wote wanaoishi katika jimbo la Mbeya mjini na maeneo mengine kwenda kufanya maandamano, kwenda kufanya mikutano isiyokuwa na ukomo, kuonesha kwamba sisi hatukubaliani hata kidogo na hukumu hii, lakini pia hatukubaliani kuchezewa na maliasili zetu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo litakwenda kutekelezwa hivi karibuni. Nimeshakaa, nimeshaongea na mawakili ambao walikuwa wakitekeleza wakishughulikia hili swala, nimeongea na wachungaji, nimeongea na watu wengine wote. Tunakwenda kuandaa mikutano na maandamano yasiyokuwa na ukomo kwa ajili ya kusimamia haki za Tanganyika yetu, haki za maliasili zetu za Watanzania.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.